Wandera, mic your boss. Halo. Halo, halo. Tumpishe lori kwanza, tuipishe lori.
One town,
Tukuje mbele kidogo. Tukuje mbele kidogo tafadhali, tukuje mbele kidogo, alafu tumpishe lori kwanza iende. Comrades power. Mbona sioni jamani? Comrades power. Nikisema Kasongo na nipatia one time kidole juu ya hewa. Kasongo! Kasongo! Sijawasikia. Kasongo! Naomba lori ipishe uende mbele tafadhali. DJ nipatie ngoma, nipatie ngoma, nipatie ngoma DJ. Nipatie ngoma DJ kwako.
one town, ataenda one time. One town. Every leader must know. One town. Power comes and goes. One town. Adui wa Gen Z. Wewe Kasongo. One town. Sema ukweli. One town. Wewe muwazi. One town.
Haya, asanteni. Comrades power. Comrades power. Comrades wisdom. Basi tumekuja, tulipitia hapa wakati ule mwingine tukaongea na students, lakini nataka your president aongee. Andrew ako wapi? Wapi Andrew? Ngoja Andrew president wao aongee. Ni Secretary General? Wewe ni Secretary General? Huyu ni katibu ama ni bandia? Yeye ndiye katibu. Wewe ni, who is the Secretary General? Are you the president? Na kuna Secretary General. Comrades power.
Comrades power! Comrades power! Comrades power! SKM power! SKM power! DCP power! DCP power! One term power! One term power! Aende ama asiende? Aende ama asiende? Tumechoka ama tujachoka? Tumechoka ama tujachoka? Gen Z eh? Gen Z eh? Gen Z ah! Gen Z eh? Gen Z ah! Gen Z eh? Gen Z ah! Okay, His Excellency, mimi sina maneno mingi ya kuongea. Nataka kuongea kama mteti wa Pwani University, the president elect and the people's president. His Excellency, sina mambo, niko na mambo tu mawili ya kusema. Number one, His Excellency, I want to talk to the young people and Gen Zs who are present in this place through you, kwa sababu it is only us who will bring change in this republic. Comrades power! Comrades power! Lakini tutaleta change namna gani? In fact, the other day, His Excellency, I was looking at the statistics the 2022 election and I realized we Gen Zs actually we are failing. Sisi tulikuwa na 8 million registered voters and unfortunately only 2.6 of us ndio walivote. Hiyo ni nzuri kweli? Hiyo ni nzuri kweli? His Excellency, nilikuwa interaction na IEBC na nikamwambia mimi siwaamini. Mimi nao siamini IEBC. And it is only through you sisi tunataka utuchungie kura yetu. Kura yetu tunataka ichungwe. Kura yetu tunataka ichungwe. Sasa ile kitu iko sisi, His Excellency, tuko kwa mfuko already. Tuko kwa mfuko already, wewe usitafute uko kwa mfuko. The other time last year nilikuwa na mtu anaitwa Benson Kunga kule Nairobi, director of Wiper. And then we started something called Kalonzo Comrades for Kalonzo Musyoka. We are aiming to mobilize all comrades in the 40 public universities to rally behind Kalonzo Musyoka. Comrades power! Comrades power! Comrades power! Sisi tunakuomba uendelee kufichua maovu yote, tuko nyuma yako, tutakushikilia mkono na kuna kitu tunaomba. Comrades power! Comrades power! Sisi, His Excellency, tumesumbuliwa na kitu inaitwa new funding model. Comrades power! We have been oppressed, politically oppressed.
Tumenyimwa our right to education. Sisi achana na mambo ya mabasari, achana na mambo ya nyumba. We want free education. Comrades power. Comrades power. His Excellency, lakini hao watu wangu TVET wako huku, Comrades wako area, lakini wako na njaa jameni. Comrades power. Comrades power. Ile kitu tunaomba ukitoka hapa, His Excellency, tumeinama sana. Kuinama ni ile hali ya going without food na bana, it is this government which is oppressing us. So ukitoka sisi tuachie kitu, tutashukuru na tuko na wewe na tunakuheshimu sana. Comrades power. Comrades power. Comrades power. One time power. Tunashukuru sana. Thank you. Welcome to Pwani University.
Thank you. Ngoja ndugu Eugene Wamalwa ndio huyo. I like that. One term is unstoppable. You see that? Unstoppable. Asanteni, mnaweza mkaweka mabango chini sasa. Tunafurahi tena kukutana nanyi. Poleni kwa traffic hii, si kama kuna njia tunaweza kuwafungulia. Tutafunga kiasi. Just bear with us. Tuna mambo machache sana. Kwanza juu ya hiyo funding model, Comrades Wisdom, it is your right under Constitution 2010 to get education. It's a right of every Kenyan to get quality education, not just education. Sisi tumesema kama the other side ambao tunangojea kuunda serikali, the moment we take power, we will restore. Let me be very clear. Be very clear. Executive Order number 102, reinstate Higher Education Loans Board immediately. Hakuna nonsense. Hiyo nonsense ya funding model doesn't make sense. Hata William Ruto mwenyewe alisoma under help. Kwa hivyo hakuna haja kudeny students quality education. Number 2, sisi tunajua kwamba mkijitokeza kama Gen Z, Gen Z power, Gen Z power, tumetangaza kwamba on the 25th of this month outside parliament, Wakenya watajitokeza in solidarity with the fallen heroes ya watoto wetu. Kila mtu akibeba a rose or a flower, twende tuweke nje ya hiyo bunge, Parliament Road, na kuombea watoto wetu ambao they did their constitutional thing and fell for it and they were called treasonous. That was a big shame. Kwa hivyo tutarudi pale, hatuwezi kusahau damu watoto walimwaga tarehe 25 mwezi June, one year exactly. Alafu tutaenda kwa maombi. Wangapi wanaunga mkono iwe national public holiday? Wangapi wanakubali that day will be a national public holiday? Mutajitokeza? And that will be in solidarity with your fallen colleagues. Kwa hivyo tunaandamana kabla ndugu hawa wasalimie. Mnataka kuona wajumbe ambao tunaandamana nao? Tuko na Mheshimiwa Mawathe, mjumbe wa Embakasi South, ako pale, na huyo ako next to him, na huyo mama mrembo naye ni Honorable Jessica Mbalu kutoka Kibwezi East. Alafu tuko na Mheshimiwa Kimilu, sijamuona Kimilu, I think amekata kona kakimbia Kaiti. Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, where is she? Ndio huyo. Tukikubaliana wengine watawasalimu, sio? Au huyo ako next to Wanjiku anaitwa Gakuya, member for Embakasi South. Na huyo anaitwa Mheshimiwa Mwafrika, mjumbe wa Roysambu in Nairobi. Aha, alafu kuna Mheshimiwa Wandeto all the way from Nyeri, Tetu constituency. Alafu tuko na Gen Z wewe. Ngoja wewe, Gen Z wewe, Kene Babu. Huyo Kene Babu tumetoka naye mbali. Alafu tuko waheshimiwa kwanza, Mheshimiwa Munyaka, Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi Central, Mheshimiwa kutoka Kitui anaitwa Kitute, kuna Mheshimiwa immediate former MP for Starehe. Bete Gakuya. Mercy, sorry. Mercy.
Na yule ni Mheshimiwa Mwana Mule kutoka Matungulu. Is there another member of parliament? Mheshimiwa huyo ni speaker wa bunge, he could even put it. Mheshimiwa bunge, speaker wa bunge ya Makueni. And then we are wakili here. I'm sure you all have seen Ndegwa Njiru, a very active young lawyer. So I think that basically nitawapatia. Alafu tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, si ndio huyu? Unataka kuona Riggy G? Ndege Riggy G. Ndugu Riggy G ndio huyo.
Kibaoni hoye! Kibaoni hoye! Muko chonjo watu ya Kilifi. Riggy G amefika hapa na kazi yake tu ni fupi sana, ni kusikiza ground, si ndio? Ground hapa inasemaje? Eh? Kibaoni mnasemaje? Ground inasemaje? Ni one term. One term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Arab Mashamba, harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua. Anapa.